Kwingineko ni kwamba Wakenya walikongamana katika maeneo mbalimbali nchini kuadhimisha sikukuu ya utamaduni. Ni mara ya kwanza kwa sikukuu hii kuadhimishwa rasmi na kwa taadhima za siku ya kitaifa. Hapa jijini Nairobi, jamii tofauti zilikongamana katika ukumbi wa Bomas katika sherehe iliyosheheni maonyesho ya kitamaduni kuanzia kwa mavazi, muziki hadi vyakula vya kiasili. Ben Kirui alihudhuria na hii hapa taarifa yake.
Ukumbi wa Bomas. Ukumbi wa Bomas. Miziki ya kiasili na harufu tamu ya vyakula ilianikiza kote. Wakenya kutoka sehemu mbalimbali za nchi wakikongamana kuadhimisha siku ya utamaduni. Ni mara ya kwanza sikukuu hiyo kuadhimishwa kitaifa. Nyimbo za jamii ya Wakalenjin, za Gikuyu, mikiki ya jamii ya Waluhya hadi za Kimaasai zikinogesha sherehe. Hakuna jamii iliyoachwa nyuma katika sherehe hii ya Utamaduni Day.
It is a day for us to unite and rejoice in our ethnic diversity, traditions, languages, and customs that together create a magnificent tapestry of unity within our diversity.
We embrace the spirit of unity that our cultural diversity weaves, transcending time and reminding us of the strength found in our diversity.
Kwa siku nzima, waliohudhuria walipata fursa ya kushuhudia maonyesho ya kitamaduni yaliyoangazia sanaa, ufundi, mapambo na nguo za kitamaduni. Sherehe hizo zilisherehekewa pia katika sehemu tofauti nchini. Katika eneo la Kitengela, kanisa Katoliki la Saint Monica Noonkopir liliadhimisha siku hii kwa ibada ya misa na baadaye maonyesho ya ngoma za kitamaduni na maonyesho ya vyakula mbalimbali. Katika eneo la Lang'ata, wanafunzi kutoka shule mbalimbali waliadhimisha siku hiyo kwa ufunguzi wa kituo cha CBC kitakachotoa mafunzo ya utamaduni, ufundi na sanaa.
Learners that are here appreciating more of the subjects or that deal more to do with the culture and our values.
Kufunza watoto wetu utamaduni. Utamaduni wetu ulitujenga. Utamaduni wetu ndio umetuhifadhi mpaka hivi sasa.
Ilikuwa ni siku iliyosheheni maajabu ya kitamaduni, na wale waliohudhuria wanapoondoka ukumbi wa Bomas sio tu kumbukumbu wanaondoka nazo, bali pia wakiwa wameelewa kwa kina na kuheshimu tamaduni tofauti. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka ukumbi wa Bomas, Nairobi.